Nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, tunamshukuru mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jokate, tunashukuru serikali kwa jumla kwa kutuletea fursa hii sisi watu wa Kijichi. Kiukweli fursa kama hii, ndugu mwandishi, tulikosa muda mrefu sana. Ujio wa stendi hii, hii ni fursa, imekuja kuibua fursa za uchumi, imekuja kuondoa watu wa tabaka la chini ambao walikuwa wamekaa mtaani hawajui, kwa mfano kama huu wakati wa asubuhi waende wapi. Lakini lingine, ndugu mwandishi, mimi ni washauri vijana wenzangu, watu wa Kijichi, watu wa rika langu, wazee, wanaume, wanawake. Serikali imetuletea stendi hii. Stendi hii ilianzishwa muda mrefu sana, lakini ilikuwa haifanyi kazi kwa sababu katika eneo walioiweka, lakini ile public ya watu ilikuwepo haipo. Lakini wakakaa wakafikiria, wakaona wachukue magari ya mkoani yote walete hapa. Sasa hii ni fursa ndugu zangu, tusilale hapo. Ukija na biashara yote unauza, ukija na mabegi unauza, ukija na karanga unauza, ukija na saa unauza, ukija na uji unauza, ukipika vitumbua unauza. Kwa hiyo ujio wa stendi hii, hii ni fursa ya uchumi. Ujio wa stendi hii, hii ni fursa ya kutukomboa sisi watu wa chini ambao hatuna ajira rasmi za kuajiriwa, kwa sababu serikali wakisema waajiri watu wote haiwezekani. Hata kwenye mataifa makubwa sio kwamba labda watu wote wameajiriwa serikalini, isipokuwa kuna fursa za uchumi kama hizi ambazo serikali wamekaa wameangalia, wamesema hapana, tukiweka stendi hii magari yakiwa mengi, watu wakawa wamezidi kwenye mzunguko, basi na biashara zitaenda. Kwa mimi nitumie fursa hii, ndugu mwandishi, kwanza naishukuru serikali kuu, namshukuru Mheshimiwa Rais, yeye ametuangalia kwa jicho la huruma sana katika eneo zima hili la Kijichi. Lakini mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jokate Mwegelo anafanya kazi sana. Hata walipokuja kuizindua hapa stendi, mimi nilikuwepo. Namshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pia tuangalie eneo zima la Kijichi, fursa kama hizi tuwe tunazitumia vizuri.
Kwa jina naitwa Ibrahim Hassan Juma, ni dereva wa bajaji katika kata hii ya Kijichi na napaki ndani ya stendi hii mpya ya Kijichi sokoni. Sisi wananchi wa Kijichi sokoni hapa tunasema kwanza tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutuletea stendi hii na kwa kuwaleta magari yote yaje kupaki huku, kwa sababu hii stendi ilikuwa imejengwa si chini ya muda kama miezi 8-9 nyuma iliyopita, lakini stendi ilikuwa itumiki. Lakini sasa tunashukuru serikali kwa kutuletea magari haya yote kuja kwenye stendi hii. Vijana tumepata ajira, tunashukuru Mungu. Tukaenda kwenda Mtwara, Singida, kuna mtu hapa anataka gari kwenda Kigoma akapandia ndani ya stendi hii ya Kijichi ambayo tulikuwa hatuna matumaini nayo sisi wakazi wa Kijichi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutuletea usafiri huu wote kuja kupandania humu ndani ya Kijichi. Vijana tunasema tunashukuru, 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 tunashukuru sana. Mungu mbariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulifanya jambo hili kaendelea, pamoja na mkuu wa wilaya yetu ya Temeke, kijana kabisa bado Jokate Mwegelo, jirani yetu, kaliona hili na ndio maana kalileta hili. Sisi vijana tunashukuru serikali na stendi kufanyika hapa. Asanteni sana.